Katika chokochoko za waandishi habari wakaamua kuruka na dada yetu kutokea Uganda 256 ambaye ni ex wa Diamond Platnumz, yani dada yetu Zari the Boss Lady. Of course kwenye mahojiano aliweza kuchonganishwa kwa baadhi ya maswali yakiweza kumuhusisha pia dada yetu Wema Sepetu pamoja pia na Tanasha Donna. Na katika swali ambayo niliweza kulinukuu kutoka kwa moja ya mwandishi aliyeamua kuchonganisha mahojiano hayo, kwa sababu Zari the Boss Lady tayari kashatua Bongo na lengo lake la dhumuni aliloamua kuja Tanzania ni kwa sababu ya kuja kumnunulia kiwanja mtoto wake Tiffah pamoja na kumjengea. Hayo ni mapenzi na ni mambo binafsi ya mama mzazi Zari the Boss Lady kwa mtoto wake. Sasa hebu tutoke kwanza huko turejee katika main point kuhusiana pia na uchonganishi wa mwandishi wa habari kwa swali kwa jinsi ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuzungumza. Issue ilikuwa ni hivi, yani aliweza kuchonganishwa kuhusiana na ukaribu baina ya Wema Sepetu ambaye tunafahamu pia ni ex wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Na jibu lililopo kwa Zari the Boss Lady ni kwamba hakuna mmojawapo anayewasiliana naye, na hata ukimuuliza mara mwisho kuwasiliana na Wema Sepetu ilikuwa ni lini ama kumkomentia kwenye akaunti yake ya Instagram basi hakumbuki. Na hata the same Zari the Boss Lady akazungumzia issue pia na Tanasha Donna kwamba ukimuuliza mara mwisho kumkomentia kwenye akaunti ya Instagram ama kuzungumza naye basi hakumbuki. Yani amezungumza katika maex ambao hana ukaribu nao hivi sasa basi ni Tanasha Donna pamoja na Wema Sepetu. Na angalau kwa issue ya Tanasha Donna, kwa sababu kuna kipindi ambacho walishawahi kukutana kwenye issue ya White Party, Zari White Party, ambayo Zari aliamua kumwalika Tanasha Donna, lakini kwa this time ni kwamba hakuna ukaribu baina ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Na ikumbukwe nisiwasahau hawa wote maex wa Diamond Platnumz walishawahi kufanya plastic surgery. Nikianza na Zari the Boss Lady, alifanya upasuaji na kuongeza shepu, hilo nafikiri linajulikana. Nikienda kwa dada yangu Wema Sepetu, the same, pia na yeye alifanya upasuaji wa tumbo na kukitengeneza kijishepo chake. Nikimalizia na dada yangu kutokea 254 Kenya, Tanasha Donna, na yeye alifanya surgery ya mdomo wake, yani akijaribu kuweza kulemba mdomo wake. Sasa nafikiri ni moja kati ya watu ambao wameonekana pia kukoshwa na kile alichokizungumza dada yetu Zari the Boss Lady kwamba hana ushikaji, hana urafiki na hana ushoga na Tanasha Donna wala Wema Sepetu. Sasa tukutane kwenye upande wa comment, na hayo ndo anayoendelea katika Udaku Udakuzi. Tukutane next time. Mimi ni kiungo mshambuliaji wa entertainment.